Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Ni Alhamisi ya Novemba 15 mwaka 2018 ambapo tunakutana katika MCL Matukio inayokuletea muhtasari wa habari kubwa zilizotokea leo. Mimi ni Aureus Mtoe, karibu. Mkuu wa wilaya ya Newala Aziza Mangosongo amewapokea takribani askari 20 wa jeshi la wananchi JWTZ walioripoti leo wilayani hapo kwa ajili ya kusimamia mchakato wa korosho. Aziza amewapokea leo kisha kuwatembeza katika maghala matatu ya kuhifadhi korosho. Akizungumzia ujio huo, katibu tawala wa Newala Daniel Zenda amesema hicho ni kikosi cha awali kilichowasili Mtwara ikiwa ni utekelezaji wa agizo la Rais John Magufuli.
Jina lako? Naam, siku ya leo tumepokea ugeni ofisi ya mkuu wa wilaya ya Newala ikiongozwa na mkuu wa wilaya mwenyewe Bi Aziza Mangosongo ambaye amepokea ugeni wa kikosi cha kwanza cha jeshi ambacho kimeweza kuingia takribani wanajeshi wasiopungua 20 wameshawasili Newala. Na kazi kubwa aliyofanya Mheshimiwa mkuu wa wilaya siku ya leo baada ya kuwapokea kikosi cha kwanza cha jeshi, Mheshimiwa mkuu wa wilaya ameenda kuambatana na kamati yake ya ulinzi na usalama kuhakikisha wanawaonyesha maeneo yote yenye maghala makuu.
Spika Job Ndugai leo amewaapisha wabunge wanne wa Chama cha Mapinduzi. Wabunge hao ni James Millya kutoka Simanjiro, Joseph Michael Mkundi Ukerewe, Pauline Gekul Babati Mjini na Rioba Marwa Serengeti ambao walipita katika majimbo yao bila kupingwa. Kabla ya hapo, uchaguzi wa majimbo hayo ungepaswa kufanyika Disemba 2, 2018 na spika wa bunge akizungumza na waandishi wa habari Novemba 5, 2018 alinukuliwa akisema kuwa wabunge hao wanne licha ya kupita bila kupingwa wangeapishwa mkutano wa 14 mwakani.
Mimi Marwa Rioba Chacha naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Wasafirishaji wa shehena za dawa za kulevya aina ya bangi wamebuni mbinu mpya ya kusafirisha bidhaa hiyo haramu, ambapo wengi wameanza kutumia magari ya kisasa ikiwemo aina ya Prado zenye vioo vyeusi tofauti na awali walipokuwa wakitumia pickup, Kirikuu na Corolla. Kamanda wa polisi mkoani Pwani Wankyo Nyigesa amesema kuwa askari wameshtukia mbinu hiyo mpya na kuanza kufanya upekuzi, na tayari leo saa 12 asubuhi magunia 17 ya bangi yamekamatwa kwenye gari aina ya Prado iliyokuwa na rangi ya bluu. Na katika michezo na burudani, wakati dirisha dogo la usajili linafunguliwa leo, kuna nyota kibao wa Simba, Yanga na klabu nyingine wanajiandaa kuondoka katika klabu zao ili kujiunga kwingine kwa mkopo ama jumla kwa klabu hizo. Wachezaji waliopo kwenye mipango ya kuondoka katika klabu zao ili kwenda kupata nafasi ya kucheza imetokana na baadhi yao kukosa namba katika timu wanazozichezea na wengine kuwa na mikataba inayoelekea ukingoni. Nyota kama Adam Salamba, Marcel Kaheza na Mohamed Rashidi waliosaini Simba msimu huu wamejikuta wamekalia benchi, huku wawili wakitajwa kwenye mpango wa kutolewa kwa mkopo. Hapo ndio tumefikia mwisho wa MCL Matukio kwa leo. Ukitaka kuzipata kwa ndani habari hizi, zitafute katika magazeti ya Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti. Ukitembelea mitandao yake ya kijamii na tovuti za magazeti hayo utapata mwendelezo wa yale yanayojiri ndani na nje ya nchi. Hadi wakati mwingine, jioni njema.